Ukisoma katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema kwamba kwa kila jambo na majira yake na nyakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa matatizo ambayo nakutana nayo, mimi nasema ni kwamba niache,
Mchungaji vipi sasa mchungaji? Si tunafanya maombi au?
shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu ninakemea pepo toka, pepo toka.
Sasa nashindwa vipi sasa mchungaji? Ah, mchungaji bwana. Mchungaji vipi sasa? Sasa unaenda mchungaji sasa ndo nini sasa? Njoo bwana, mimi muumini wako nimekubali tufanye maombi. Mchungaji huyu. Yaani mimi tayari nishapandisha majini yangu nataka moto, wewe ndo unaondoka. Ah, wachungaji wengine kesho rudi tena, nimekukubali mchungaji. Una maombi mazuri, sema sasa unaogopa sana shetani. Mimi nataka uje, yaani mimi uje uniletee ule moto fire, wachungaji fire katika jina la Yesu fire, katika jina la Yesu fire ndo nataka mimi. Imani katika Bwana. Kesho rudi tena bwana mchungaji. Niletea maombi, mimi nataka maombi. Mimi nataka moto na unaniletea maombi.
Vipi bwana mtumishi?
Kwema, kwema. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Mbona upo kwenye hali hiyo? Ni hali ambayo sijazoea kukuona nayo.
Ni salama tu. Ni salama tu mtumishi, wala usijali. Unajua hizi kazi zetu hizi zina changamoto sana. Mara nyingine unakutana na mitihani ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuwa kama ni kipimo tu cha imani. Lakini wala usijali. Mimi nipo sawa. Nipo sawa tu.
Sasa mbona upo pekupeku, shati umelishika mkononi, umepatwa na nini hasa?
Unajua Mungu huwa anafanya vitu kwa sababu, kwa makusudi maalum. Unaona? Kwa hiyo kuna wakati hata wewe ndugu yangu nakushauri. Unajua unapoingia kwenye habari ya utumishi, shetani na yeye pia anakuwa anakuhitaji. Yaani kipindi Mungu anakutaka wewe na shetani pia anakutaka vile vile. Kwa hiyo kinachotokea ni hekima tu ambayo ndo inatakiwa uitumie hapo ili ujue wapi ambapo ndo sahihi zaidi. Kwa kama ukichagua kuwa upande wa Mungu, wala hakuna ambacho unaweza ukakutana nacho kikakuzidi nguvu, kikakuzidi maarifa yako. Unaona, kwa sababu sisi watumishi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna roho wawili, kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakabifu. Unaona? Kwa hiyo wewe kama ukijifunza maandiko, Roho Mtakatifu anakuwa karibu na wewe. Na Roho Mtakatifu akiwa karibu na wewe, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakuzidi nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jina la Yesu.
Sawa bwana mchungaji.
Usijali, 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 usijali. Unajua ukiwa rohoni kuna matukio ambayo unakutana nayo. Unaona? Nipo kwenye huduma tu. Nipo kwenye huduma tu. Si unajua mtihani nilionao hapa kijijini.
Basi sawa, lakini hii hali si inaonekana si, yani bado yani nakuona hauko sawa kabisa mchungaji. Je, huku umepatwa na nini hasa? Tatizo hasa ni nini yani?
Hapana. Wewe acha tu.
Unajua hizi kazi zina changamoto sana. Hizi kazi zina changamoto. Ila usijali.
Basi sawa, mimi nilikuwepo naelekea huku. Basi naomba tu nikuache ili mimi niendelee na safari yangu.
Hapana, usiniache hapa. Unajua nilikuwa naomba kama kuna uwezekano, kama kuna uwezekano, kwa sababu wewe hapa kwako ni karibu zaidi, nilikuwa naomba unistiri, kama ninaweza nikapata maji ama vyovyote vile itakavyokuwa, ili tu kwa sababu unaona kama mwili wangu una nuksi kwa hapa nilipo mimi kama mtumishi.
Basi hilo halina tatizo, tungeelekea tu nyumbani, maana mi pale nadhani mazingira yangu najua tunavyoishi. Utajistiri tu vya kutosha.
Sawa.
Ni huku, ni huku, ni huku. Pole bwana, maana naelekea changamoto ya kukutana nayo ni kubwa sana.
Unaishi maisha ya dhambi. Hiyo sio aina ya maisha ambayo unatakiwa kuishi. Pamoja na kwamba wewe ni kijana, unaona, lakini ujana bila Yesu ni vitu ambavyo haviwezekani, eh? Unajua ukitembea ndani ya Yesu, kuna maisha ambayo unaweza ukawa unaishi mwenyewe ukaona raha kabisa kuliko hata aina ya maisha ambayo umeyachagua. Nimekuja leo kukupa habari njema tu. Badilika, badilika, rudi kwa Mungu wako, omba toba, eh? Tubu. Unajua sisi binadamu, Biblia inasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, maana kweli haipo ndani yetu. Tunatakiwa tutubu kila saa, kila dakika. Sisi kama binadamu tumebeba dhambi, na ndio maana hata Yesu alikuja kwa ajili ya kutuokoa sisi wanadamu, kwa sababu sisi tayari tumesharithi. Unajua dhambi zipo za aina nyingi, eh? Ndio maana unapotubu unatakiwa utubu kwa dhambi, kwa makosa ambayo umeyafanya kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni binadamu. Kuna dhambi za kulisi. Yamkini wewe hujatenda dhambi, lakini kuna dhambi ambayo inakusumbua kutoka kwenye ukoo wako. Dhambi zingine tumerithi kutoka kwa watu ambao tayari walishapita, eh? Toka kwenye agano la kale. Kwa hiyo sisi kama binadamu tunatakiwa kila wakati tutubu, tumwangalie Mungu, eh? Tusome neno la Mungu, tuangalie Biblia inasemaje. Tunatakiwa tuishi maisha matakatifu, lakini sio aina ya maisha ambao umeamua kuishi. Ujana bila Yesu sawa sawa na bure. Najisikia sana kuongea na wewe kuhusiana na hili. Natamani sana Roho Mtakatifu akaseme na wewe ndani yako. Kuna nguvu ambayo unaweza ukaipata kupitia maandiko. Haupo peke yako. Labda mimi nikwambie kitu kimoja tu. Chochote ambacho unahitaji kukifahamu, sisi kama binadamu, majibu ya maswali yote ambayo tupo nayo yapo kwenye Biblia. Haijalishi hata kama usomi neno kila siku, lakini ukidhamiria, ukashika tu kitabu kile ukasema, Mungu niongoze, nipe neno kwa ajili ya kusimamia. Ukifungua tu Biblia utakutana na andiko ambalo linahusu kuhusiana na maisha yako, linahusu kuhusiana na majibu ulionayo. Rabasinda rabasaka rabakuri ya bakuri rika robosika rabarinda jina Yesu.
Nisikilize mimi ndugu yangu, maisha ya dhambi sio maisha mazuri. Hakuna ambaye anaijua kesho yake. Sisi wote binadamu hapa hatujakamilika. Na uzuri, Agano Jipya limekuja kwa ajili ya kutusogeza karibu na Mungu. Na ndio maana baada ya Yesu kuondoka alisema hivi, anatuachia Roho Mtakatifu ambaye ndio msaidizi wetu. Unapohitaji kufanya maombi sasa hivi una uwezo wa kufanya maombi popote pale ulipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wote ni binadamu, tunategemea roho kutoka kwa Mungu. Tuache maisha ya dhambi. Uzinzi, roho za uzinzi tunatakiwa tuzikatae kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba, twende tu tukaombe toba na rehema. Utasema maneno yangu. Fumba macho na tuombe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Ninaungama na kutubu dhambi zangu.
Ninaungama na kutubu mbele zako ee Bwana.
Ninaomba unisamee Mungu.
Ninaomba unisamehe Mungu.
Ukanisamee na kunitakasa.
Ukanisamehe na kunitakasa.
Ukanisafishe nikawe mweupe kuliko theluji.
Nikawe mweupe kuliko theluji.
Ninakataa kila aina roho ya uzinzi. Ninakataa kila aina roho ya uzinzi.
Ninakataa lo.
Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja mbele zako saa hizi na nyakati hizi Bwana. Ninamleta mikononi mwako mtumishi wako e Mungu. Ninaomba ukamuokoe, ninaomba ukamponye. Ninakataa kila aina roho chafu, roho za visasi na malipizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakemea na kuharibu, ninasambaratisha kila aina roho ya uzinzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, asante Baba Mtakatifu, kwa sababu masikio yako si mazito hata usiweze kusikia, wala macho yako si mazito hata usiweze kutuona. E Mungu, wewe Mungu unayesamehe wote watubuo kwa kweli, ukatusamehe Mungu, ukaturehemu na kutusafisha katika jina la Yesu, sema amina.
Amina. Basi baba mtumishi, usijali, ile ni changamoto tu, na pale ni nyumbani. Wewe muda wote nini unakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana mchungaji, twende tu, huyu achana naye huyu. Kijana ana matatizo sana huyu.
Hapana, Roho wa Mungu hapendi kuona watu wakiwa wanaishi maisha haya.
Usichokijua matatizo ambayo yanamsumbua huyu sio hayo ambayo anahitaji maombi. Mimi nakushauri tu tungeendelea tu na safari yetu.
Hakuna kisichowezekana mbele ya Mungu. Roho Mtakatifu ananionyesha kuna kitu tunatakiwa tufanye kwa ajili yake. Huyu ni kijana mwenzetu, tunatakiwa tumsaidie ili aachane na maisha ya dhambi, maisha ya vifungo alivyo navyo.
Mtumishi, wewe hujui tu kitachokukuta. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Sio ana matatizo ambayo unayafikiria wewe labda anahitaji neno. Huyu ana matatizo mengine tofauti kabisa.
Tangulia we, nenda, mimi acha nifanye huduma. Nenda. Kweli kabisa, Roho Mtakatifu ananiongoza kufanya huduma kwa ajili yake.
Haya, mimi natangulia. Uwe na maombi mema.
Amina, amina mtumishi. Asante sana kwa huduma ndugu. Mungu hapendi kuona watu wakiwa wanaishi katika maisha ya dhambi, katika maisha ya vifungo. Ifikie wakati wewe mwenyewe ukubaliane na hali ya kwamba hayo sio maisha yako. Kuna maisha tena mazuri tu ndani ya Yesu. Changamoto na vitu ambavyo tunaishi navyo ni vitu ambavyo vinatakiwa tuvikatae kama vina mamlaka yoyote yale. Tumepewa mamlaka ya kutawala, sio kutawaliwa.
Ndugu, unatawaliwa na maisha ya dhambi, maisha ya vifungo, maisha ambayo sio mazuri, hayana faida yoyote katika maisha yako. Mimi sikiliza nikwambie habari moja. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ni Mungu anayesamehe. Kama utatubu na kuungama kwa kinywa chako, Mungu hatotazama maisha yako ya nyuma. Mungu ataenda kukusamehe na kukufungulia maisha yako. Ataenda kukutengenezea maisha yako yakawa mazuri zaidi ya unavyotamani. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Roho Mtakatifu yupo pamoja na wewe leo. Roho Mtakatifu anataka kuongoze katika maisha yako. Anataka akufungue katika vifungo ulivyo navyo. Nitaenda kufanya huduma leo kwa ajili yako. Na leo nakutangazia ushindi. Leo nakutangazia uhuru wako. Nakutangazia leo vifunguo vyako. Mungu anaenda kukatakata kila aina ya minyororo uliyokuwa nayo. Mungu anaenda kukatakata na kuharibu, anaenda kusambaratisha kila aina ya takataka, kila aina ya vichafu, kila aina ya bange, roho zilizokukamata zinaenda kukuachia leo. Tunaenda kufanya huduma kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Hakuna maisha ya dhambi tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We nani? Nakuuliza we nani?
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sio mimi ninayefanya huduma, bali ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anaenda kukufungua, anaenda kukutengeneza katika jina la Yesu. Unatakiwa uachane na maisha ya dhambi. Vifungo ulivyo navyo havina mamlaka katika jina la Yesu, bali ni Mungu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu tunaenda kuharibu na kusambaratisha kila aina ya roho za bange, roho za uhuni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oae. Oae. Wapadu umekomaa kama nini? Oh. Oae, mazingira yako nipiga piga kelele, mazingira yako yaishe kuanzia leo yani. Alafu siku nyingine ile mazingira nikuta kwenye stimu zangu afu nakuja kunipiga piga kelele. Mwangalie mazingira yake, ile mazingira mguuni sikae kachuma ule. Ule vipi ule? Mbona piga piga kelele? Kulia poa nini?
Ah, vipi mtumishi? Mbona mbio mbio? Viatu hauna, imekuwaje?
Salama tu, salama tu. Unajua maswala ya huduma haya, Mungu peke yake ndo ambaye anatenda, sio sisi hapa, eh? Hata kama umeokoka kiasi gani, lakini kila kitu kinaenda sawasawa na vile Mungu ambavyo anahitaji kufanya. Unaona? Kwa hiyo wewe wala usijali, niko sawa na huduma imeenda tu vizuri.
Changamoto za kihuduma ndo upo hivi? Majani. Umepatwa na nini mtumishi?
Ni kwema. Unajua nini, labda mimi nikueleze habari moja, eh? Mungu anapotaka kutengeneza, anatumia njia ambayo anaona kabisa hii inaweza ikafaa, eh? Kwa namna moja ama nyingine, ukiwa kama mtumishi, kama hujakutana na changamoto zozote zile kwenye utumishi wako, ujue bado hujakomaa kiroho, eh? Kwa sababu changamoto na mitihani ambayo tunakutana nayo kwa habari ya kiimani ndiyo inayotutengeneza na kutuboresha. Inatengeneza uimara na ubora wa imani thabiti ambayo tunatakiwa kutembea nayo kama watumishi wa Mungu. Kwa hiyo we wala usijali. We wala usijali. Na ndio maana hata kwenye maandiko Inatueleza kwamba tunatakiwa tumtegemee Mungu. Tumtegemee Mungu. Hata unapoingia kwenye maombi mara kwa mara unatakiwa uombe, Unamwambia Mungu, teta nao na wanaoteta nasi, pigana nao na wanaopigana nasi, kwa sababu vita yetu si ya damu na nyama, bali ni vita ya kiroho. Unapohitaji Mungu asimame pamoja na wewe, anaenda kusema na watu kwa habari ya kiroho, anaenda kuzungumza na watu kwa habari ya kiroho, na ndio maana tunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaenda kusema na watu ndani ya moyo. Hata kama mtu hakubaliani na andiko, hakubaliani na neno la Mungu, lakini Roho Mtakatifu anapoenda kusema naye mara kwa mara anaenda kutengeneza ndani yake.
Lakini mtumishi, mimi najua yule kijana nilikwambia, yule kijana ni mtata sana. Yule ana roho mtakabifu, sio mtakatifu. Na ndo nadhani kilichokukuta mtumishi. Nilishakwambia tuondoke, ukakaidi. Watu wengine sio wa kuwapa neno. Tukiwapa neno watu wa design ile mtumishi, tukikutana nao 10 tutang'oka na sisi meno.
Hapana, hapana, hutaki kurudi nyuma kiimani. Unajua Mungu hakuna jambo gumu ambalo yeye labda haliwezi. Kila ambacho unakiona kigumu katika macho yetu sisi kama wanadamu ni kitu chepesi sana kwake Mungu, Na ndio maana hata ukisoma kwenye Biblia, wale Paulo na Sila walipokamatwa wakawekwa gerezani, waliamini kabisa siku moja tu Mungu anaenda kutenda miujiza kwa ajili yao. Wale walienda kumsifu Mungu. Hivi unajua Paulo na Sila walipokuwa gerezani hawakuomba, bali waliimba wakamsifu Mungu mpaka milango ya gereza ikaenda kufunguka. Yaani kwa Mungu ukiwa na imani, ndio maana Biblia yenyewe inasema kwamba ukiwa na imani hata chembe ya mchanga, unao uwezo wa kuamuru mlima ung'oke mahara sehemu fulani, ukaenda kupandika sehemu fulani. Kwa sababu ya nini? Nguvu ya imani. Kwa tunatakiwa tutembee na imani kwa jina la Yesu. Jina.
Amina, amina. Basi naomba na mimi niongoze, niwe na imani, imani inijae. Yani niwe na hiyo ya pili ambayo ulisema niweze kuhamisha labda mlima kutoka hapa niupeleke sehemu nyingine yani.
Yote yanawezekana kwa Mungu, yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo hivi vitu vingine ni changamoto tu, tunatakiwa tukomae kiimani. Roho Mtakatifu anaenda kubadilisha vitu kutoka ndani yetu. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa tujifunze. Na maana Biblia haitakiwi uisome kwa kuikalili tu kwamba kimazoea. Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi safari yangu ilikopo kule kule ambako mpaka mwanzo kaniomba kwamba unahitaji kwenda nyumbani kujisafisha. Sasa wewe tena njiani ukaniambia unataka kusimama na yule yule, mimi namjua mtata. Sio yeye.
Bana, acha bana mambo yako.
Twende basi.
Twende tuhakikishe tunafanya huduma. Hivi hivi hatutabaki salama, twende.
Lakini sasa kuna watu wa kuwafanyia huduma, sio kila mtu. Watu wengine wana roho mkatabifu, sio mtakatifu.
Hapana, Mungu atatenda. Mimi naamini Mungu atatenda. Mungu ataenda kubadilisha katika hiki kijiji, kila mtu ataokoka kwa jina la Yesu.
Amin. Naona wengine tutakutana nao baada ya sasa kuwapa neno tutaumia mchungaji.
Wewe wala usijali. Sio sisi ambao tunatakiwa kutengeneza, bali ni Mungu peke yake.
Amin.